Kasheshe ni hii stage ya wale ambao tunawaita adolescent. Kuna profesa mmoja alikuwa anatufundisha akasema, bwana, nyumbani kwako ukiwa na adolescent, hiyo ni vita, umetangaza vita, yani nyumba inaingia na vita fulani hivi. Mara nyingi huwa adolescents huwa hawaelewanagi na wazee wao, lakini kwa sababu tu wazazi hawaelewi watoto. Kuna statement moja nzuri na watoto pia hawaelewi wazazi. Kwa hiyo hapa ni kutoelewana. Lakini usually watoto hapa wanapita wenyewe, hata hawajui kama wako kwenye crisis fulani. Wao wana solve changamoto zao the way wanavyojua wao mambo yanaenda. Wanachohitaji wao ni guidance tu. Lakini wao wazazi wenyewe unaweza kuwakuta hapa ndio na mlezi kashakasirika na kashavurugwa, hamtaki tena hata kumuona. Baba hayupo, mama hayupo, walezi wa nyumbani hawapo, na watoto hapo katika stage hii ndio huwa wanaenjoy sana kutoka nje. Yaani hawatakagi mambo ya kupewa mwongozo na baba sijui na mama, haya mambo hawayataki. Wao mwongozo wao wanauchukua kwa rafiki. Kwa hivyo kila kitu ataenda kutafuta huko marafiki. Role model wake hawezi kumwambia mimi role model baba sijui nini nini, mimi mama, wala hasemi hivyo. Atakutajia mtu wa ajabu, labda wewe hata humtaki. Atakwambia mimi huyu Messi. Haya, wewe hutaki mambo ya Messi. Atakutajia sijui nani sijui, wewe hutaki. Lakini that is okay for them, it's completely okay. Ni phase yao na wanatokaga hivyo. Sisi kama wazazi tunatakiwa tuwa guide katika hiyo phase, watoke vizuri. Kuna maswali mengi ambayo wao wanajiuliza sana katika hii stage. Yeye ni nani? Yeye ni mwanamke au mwanaume? Yeye sijui ni atakuwa sijui nani wa engineer au nitakuwa sijui doctor. Yaani anajivuruga we, hata hapati majibu. Anaendaga nje kuyatafuta majibu. Mimi labda nitakuwa mvuta bangi, anaishia pale. Sasa ngoja nikae hapa, mvuta bangi tayari, au ngoja nikae hapa. Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo kimsingi kwa bahati mbaya sana maswali hayajibiwi na wazazi nyumbani, huwa yanajibiwa na marafiki huko, tena level moja. Sasa mimi namuuliza mwanangu, sasa wewe maswali unajibiwa huko, wewe mwenyewe mdogo, alafu anataka kukujibu maswali naye mdogo. Kwa hiyo mmekutana wenyewe, mko kwenye crisis yenu, alafu mnajibiana hayo maswali. Si bora uulize nyumbani watu wakujibu. Ukishindwa sana kamuulize mwalimu mkubwa ambaye unamwamini. Lakini sio mnachukuana kigenge chenu pembeni, mnaanza kuulizana maswali alafu wanayajibu vizuri wenyewe na wanapata majibu and they move. Kwa hiyo matokeo yake anakuwa na confusion. Hajui sasa mimi hapa ndo msichana au mimi hapa ni mvulana au mimi kundi langu ni hili au kundi langu ni hili. Kwa kweli hapa huwa wanavurugika sana. Na hapa ndio tunapendaga sana kwa wazazi wawe karibu mno na hao watoto. Kwa sababu kuna wale watoto wanaowachukia wazazi moja kwa moja, watoto wanamchukia mama moja kwa moja, ni hapa hapa. Kwa ni kipindi kibaya na kipindi cha ajabu sana hiki. Huwa tunapendekezaga sana kwamba kama mzazi anapenda kweli mambo haya yaende vizuri, bora yeye ajipendekeze. Ajipendekeze, ikiwezekana awe rafiki tu. Lakini urafiki wenyewe hawautaki, isipokuwa lazimisha ni uwe rafiki tu. Unajua kama hakuchukua role model kutoka kwako, atachukua kwa mtu mwingine, kwa sababu hiyo ndio phase yake. Kwa hiyo kama ni kwenda kanisani, mchukue twende tu. Hakuna namna. Kama unafanya engineering, twenzetu uone vile ninavyofanya. Hadi atasema, ah, mimi bwana nataka hivi, na ninapopanda juu kufunga funga vitu na mimi nataka hivi. Kwa hiyo at least ana, lakini ukimwacha atatoka tu, anatoka na rafiki zake. Matokeo yake baadaye, kwa sababu wewe umeshapata ule ugonjwa wa TB, ukishapata TB baadaye unarudi unakuta mtu tayari ashakuwa ovyo. Kwa hiyo sehemu hii inatakiwa watu wote, familia nzima iangalie vizuri. Na ni familia ya ugomvi kwa sababu ni eneo la ugomvi, kwa sababu hapa ndio huwa wanatandikwa sana watoto, wanafukuzwa, wanaenda huko, wanakimbilia kwa anko, kwa anko nao kuvuruga, wanafukuzwa. Tunawapiga, tunawaadhibu. Alafu matokeo yake wanapotea moja kwa moja. Kwa hiyo tukijenga vizuri hii stage inayofuatia haina shida. Stage inayofuatia inakuwa na raha zaidi. Kwa hivyo kuna hatari ya tukifeli katika hii stage, watoto wanakuwa na tabia za hovyo. Tukifeli katika hii stage, watoto wanakuwa na haiba, personalities za hovyo kabisa. Tukifeli katika hii stage, inamsababishia mtoto awe na confused. Next stage kwake inakuwa ngumu sana, sababu next stage ni ya intimacy ya watu wazima sasa.
Intimacy ni kuwa karibu zaidi na mwingine. Sasa unakuwa karibu na nani? Na anayefanana na wewe, anayefanana na mwingine, anayefanana, yani inawachanganya. Huko ukitoka umevurugwa, hapa unakuja umevurugwa zaidi stage ya utu uzima. Kwa hivyo hapa tunapata watoto wengi sana wanakuja washaumwa. Na ugonjwa wao inawezekana si hapa, wameutoa huko, lakini hapa ingalau kidogo anaweza akasema sasa naumwa, naenda hospitali. Kuna mtoto mmoja ni binti alilazwa Muhimbili, alitaka kujiua. Ndio haya mambo ya kujiua watoto wadogo. Alitaka kujiua kwenye 18, alikuwa kwenye 18 au 17. Kwa hiyo akalazwa wodi tofauti. Kwa hiyo walipomsikiliza kule wakasikia kumbe ali attempt karibu mara tatu. Wakasema hii sasa hii itakuwa afya ya akili, ngoja twende kwa tumtafute afya ya akili. Tulipomtafuta afya ya akili tuenda kuzungumza kule, tukajua kumbe shida haikuwa hapa sasa hivi. Yaani hapa tunaona matokeo tu ya kutaka kujiua, sijui na nini na nini. Sasa alikuja anaumwa tumbo ambalo haliponagi, maana tumbo lisilopona. Unajua kuna maradhi hayaponagi, unafanya CT scan, sijui X-ray, huoni chochote. Lakini mtu anaumwa. Kwa hiyo alipoona mimi naumwa hivi na watu hawaoni, ndio akataka kujiua. Sasa tulipoenda kumwangalia, well, tukapata fursa ya kukaa nao, kuzungumza nao, alafu sasa tukapata fursa ya kukaa naye pembeni one to one tumsikilize changamoto yake. Kumbe alikuwa anabeba majanga ya zamani, yeye anatembea nayo. Alipokuwa na age 8, bahati mbaya alikuwa abused sexually na babake mzazi. Sijui bahati mbaya, sijui na nini, yani kuna vitu vingine ujue labda mila na desturi, lakini tulivyoichunguza zaidi walisema huko kwao wanafanyaga vitu vingine kama hivyo, lakini wanatarajia utajiri, yani wanaambiwaga ukifanya hiki tu utajiri unakuja, yani na nini na nini. Kwa hiyo alifanya hivyo, lakini mtoto hakuwa happy. Lakini sasa ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo ameishi hayuko happy at 8 years. Kumbuka at 8 years ni kule mwanzoni mwanzoni, hayuko happy, anatembea hivyo mpaka yuko secondary form 2, ndio majanga yanaanza kutokea. Kwa hiyo angalia alivyobeba hizo changamoto zake, kaibeba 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 mpaka sasa hivi anataka kujiua. Sisi tunaona tu mtu anataka kujiua, kumbe at the background ana crisis ngumu kusovika, haisoviki kijamii wala kisheria wala sijui nini, yani haisoviki, ngumu tu, huku anataka kujiua. Lakini bahati nzuri tumezungumza naye kuweka mambo sawa, kujaribu kuresolve issues, hivyo ikaenda hivyo. Tunashukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri na amegraduate, amepata kazi sehemu anafanya, anaenda. Lakini kimsingi anayabeba ma crisis ambayo yako nyuma kabisa ambayo.